Naam, tasnia ya wanahabari, watangazaji imepata pigo, ni baada ya kuondokewa na aliyekuwa mtangazaji nguli. Mtangazaji nguli, yeye pia ni mbunifu wa matangazo, yeye pia ni producer, lakini pia ana vipawa vingi kutoka kampuni ya Clouds Media, Gardner Gabriel Habash. Wanahabari wengi, watangazaji wengi wamefikwa. Viwanja vya Leaders ndiko ambako kwa mara ya mwisho wadau, marafiki kwenye clubs tofauti tofauti alikokuwemo marehemu Gardner Gabriel Habashi. Hapo Leaders ndiko ambako wanamuaga na kila mtu ana lake la kuzungumza. Kwa kweli simanzi, majonzi, kwa sababu marehemu Gardner pia ameacha watoto kadhaa, lakini pia bado marafiki wanao ya kuzungumza kuhusiana na Gardner Gabriel Habash na wanatasnia na mengineyo. Karibu.
Kama ambavyo tumekuahidi ni live and direct kutoka hapa viwanja vya Leaders, na bado waombolezaji wanapanga mstari kama unavyoona kwenda kutoa heshima za mwisho. Hakuna kinachoweza kutusahaulisha wema wa Gardner, upendo wake, sauti yake nzuri. Gardner katika muziki wa dansi alikuwa na mchango wake mkubwa. Hebu niongee, hawa ndio wanamuziki wa dansi nguli. Mambo vipi?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Pole, pole sana.
Asante, nashukuru.
Jamani, taasisi pole.
Asante, asante sana.
Pole.
Asante sana.
Jamani. Pacho, kipi ambacho unakikumbuka kutoka kwa marehemu?
Ushirikiano kwenye kazi sana sana entertainment, kwamba kama tuna shughuli kubwa anakuwa simama kama MC, madili anakuwa anatuletea. Ukiwa unataka kufanya show yako nzuri, unataka sauti ya kutangazie, unamchukua Gardner, yani hivyo yani.
Jamani. Taasisi, nawe lipi ambalo unamkumbuka nalo marehemu Gardner?
Mimi marehemu nakumbuka mara ya mwisho kuwasiliana naye, sio kama kuwasiliana naye, lakini dili alionipa Christmas iliyopita mwaka 2003 ndo alionipa mimi, aliniita mimi pale ofisini kwake Klaus 23 23.
23 13.
Sinajua tuko katika msibani. Kwa hiyo aliniita Masela, njoo ofisini, kuna dili 1 2 3. Kwa hiyo namkumbuka kwa mambo mengi tu, ushauri, ametusupport sana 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 sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anajua mipango yake, ndio hivyo. Umeona?
Ngwasuma, Ngwasuma, juzi tu mmetoka kupata pigo la marehemu Malu. Leo hii rafiki yenu Gardner, kipi ambacho kinawafundisha kwenye jamii kama binadamu?
Kuishi tu vizuri na watu, sababu hatujue muda wala saa wala siku. Tuishi tu vizuri na watu, tupendane, tuheshimiane, kwa sababu hii ni njia yetu wote. Hakuna anayejua lini anakufa. Unaona eh? Ndio, tuishi tu vizuri na watu kwa kushirikiana.
Ni huzuni sana, huzuni mno. Labda kwa jinsi mlivyo wanamuziki, mnaweza mkanipa hata freestyle kwa pamoja kumwaga Gardner. Tunaamini alikuwa rafiki yetu kwenye muziki wa dansi, amekuwa mmoja kati ya watangazaji mahiri na nguli wa redio kunyanyua muziki wa dansi. Labda kidogo
Wapi Mwalimu Nyerere na Mobutu Sese Seko, Amina Chifu Pae yana Chacha Wangwe, wapi Gardner G Habash mtangazaji. Hiyo ni njia yetu wote tutapita, tumwachie Mola alazwe mali pema peponi. Amin.
kiukweli, alazwe mahali pema peponi. Una la kuongezea?
Tuache tu Mwenyezi Mungu tu amfungie njia yake, amsamee makosa yake. Kwa hiyo brother yetu aende kwa usalama wote, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumempenda sana, tena tumejifunza sana. Mimi unaona katika msiba ya kaka Malu na Gardner kuna vitu nimejifunza sana, kuishi vizuri na watu. Kuishi vizuri na watu, kwa sababu hao wote waliotangulia japo walikuwa na makosa yao, lakini walijitahidi sana kuishi vizuri na watu. Ndio maana umati ya watu wamekuja kuwazika nini nini, ndio hivyo. Mungu alaze mali peponi.
Poleni sana kwa kumpoteza rafiki. Na kama ambavyo unaona bado Utaratibu wa kumuaga mwenzetu unaendelea. Mambo Beni.
Mambo poa.
We, niko na Ben Kinyaia.
Ya.
Beni. Mwenzetu ametangulia.
Kweli.
Alichokifanya kimeacha alama kwenye jamii. Kwa upande wako wewe una lipi la kuongea?
Mimi kwangu mimi ni pigo kubwa kwa sababu nilifanya naye kazi takriban miaka 5 ama 6 nikiwa Clouds Media. Kwa hiyo yeye amenitangulia kwenye fani hii kwenye tasnia hii ya habari. Kwa hiyo nilikuwa najifunza mengi kutoka kwake, mengi ambayo nayakumbuka ama machache ambayo nayakumbuka, haswa matumizi yake ya Kiswahili murwa, maneno yake fasaha,
Fasaha. Kwa mfano neno gani alikuwa anakukosha haswa akiongea?
Akiongea ana misemo tu, ana misemo yake mingi, sentensi zake, jinsi matamshi yake yalivyo, tamkumbuka sana.
Kwenye kusherehekea maisha yake yako mengi. Hebu kumbuka jambo la furaha ambalo liliwahi mpaka ukakaa peke yako ukasema jamani, Gardner he is the best.
Jambo la furaha nilikutana naye kwenye klabu moja,
Ndio.
akaniambia mdogo wangu, yani nafika tu kabla hata sijasalimia, mdogo wangu sijakuona siku nyingi, unakunywa nini?
Na wewe
Nikamwambia ninachokunywa, nikaletewa chupa nzima. Ile siku sitaisahau. Nafikiri kina Mlatie wa Rose Garden ni mashahidi. Alikuwa ni mtu mwenye roho yake sana sana sana.
jamani. Na kwa mashabiki wa Gardner, watu ambao wako naye karia moja, walikuwa naye, unawaambia nini?
Nawaambia tuyaenzi yale mazuri ambayo yametuachia. Kwa sisi wanahabari basi tuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, umakini wake kwenye kazi, uchangamfu wake, jinsi anavyokuwa anaendesha program zake. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake. Yeah.
Asante. Na mimi nimekumisi besi mambo.
Jali, tuko pamoja.
We. Da inasemaje uko busy la kuona kwenye uba? We mkaka wewe.
Mungu ni mwema. Tutakaa vizuri, tutayajenga.
Na unaitendea kazi uba?
Umeona eh? Mungu ni mwema kwa kweli.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Nashukuru.
Hongera sana and hope very soon tutafanya jambo.
Inshallah tuombe Mungu.
Inshallah. Asante. Hii ni Mai TV, anaitwa Ben Kinyaia. Pole sana sana.
Asante.
Kaka yangu Zombo.
Asante, tunashukuru. Pole na wewe vile vile.
Asante, naona tumeondokewa.
Na tumeondokewa na mtu hasa kwa sababu Gardner, mimi nina mambo mawili, na moja la kama shabiki wake nilikuwa wakati ule kizazi cha muziki wa dansi dansi la tatu ili la kina Alichoki, Mwimwini na Banza. Kulikuwa na watu kama wanne ambao walikuwa wanalipigania: Amina Chifupa, Maimartha wa Jesse, Ben Kinyaia na Violet Mzindakaya pamoja na yeye huyu Gardner G.
Naam. Naam. Naam, marehemu.
Habash na wengine, lakini hawa watatu wanne hao nilokutajia walikuwa mstari wa mbele sana.
Ndio.
Hapo ndio Gardner umahiri wake. Watu wamemjua kwenye Bongo Flava sasa hivi, lakini kwenye dance alikamata sana na ile Afrika Bambaataa ya kwake, na alikuwa ni mpambanaji hasa wa muziki wa dance, japo baadaye kutokana na alipokuwa anafanya kazi upepo ulivyobadilika kwenda Bongo Flava, na yeye ikabidi apelekwe kwenye Bongo Flava. Na vile vile kama mimi na yeye wakati ule yuko na Lady Jaydee walitengeneza sehemu yao pale ambayo muziki wa dansi la zamani lile Msondo, Sikinde, Makwizi, tulikuwa tunapiga siku ya Jumatano.
Ndio. One Love. Oh jamani.
Na kulikuwa na sherehe moja alifanya akanialika mimi na MC ulikuwa wewe.
Wow, nakumbuka.
Kwa hiyo Gardner kwenye muziki huwezi kumkwepa, na Mungu alimjalia alipata sauti ambayo yeye mwenyewe aliweza kuitumia. Unajua binadamu kuna watu wana sauti lakini kuna wengine wana sauti nzuri lakini hawajapata nafasi. Yeye alipata nafasi alafu akaitumia vizuri.
Unaitumia.
Kwa hiyo huyo ndio Gardner G. Habash, sauti ya dhahabu. Mtu akitaka tangazo lake akipata sauti ya Gardner na anaona kama Tayari ile tangazo limefanikiwa.
Naam, narudia kusema huyo ndio Gardner. Niko na Zomboko. Kivumbi leo.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Kivumbi leo.
Pole sana though uko kwenye majonzi, lakini pia naomba nikuulize mengine. Tukakuona na Zuchu, hongera.
Asante, nashukuru.
We, kwani ilikuwaje? Mara ghafla tukakuona kwenye video ya Zuchu na ikafanya vizuri kweli kweli.
Imefanya vizuri na imenipa heshima. Haikunipa hela, imenipa heshima, imenipa kujulikana.
We, kwa nini haikukupa hela?
Unajua hela sinakuja, hela ni matokeo. Unajua ile video ya Zuchu inaweza kunipa hela hata mwakani kwa kupita ile ile.
Kuona tu pale.
Kwa sababu watu washanijua tayari kila kitu. Sasa mpango wa Mungu. Sababu mpango wa kuja pale ulikuwa wa Mungu, bado mpango wa Mungu wa kupata hela. Ila mpaka Zuchu kunipata, nawashukuru sana mtu anaitwa Maimartha wa Jesse, namshukuru sana mtu anaitwa Juma Lokole, namshukuru sana mtu anaitwa Kamanda Mzee Mkavu.
Lakini
Sijawapata, nimehojiwa sehemu nyingi lakini sijawataja hao. Mpaka leo nimehojiwa na wewe ndo nawataja.
ndio. Ndio, tunakushukuru pia.
Sababu
Kwa nini?
walirusha kipande ambacho mimi nilikuwa nasema basi natosha kivumbi leo.